Ingekuwa hizo taarifa zingefika tu kwa mimi. Sasa jengua sasa ni sio msanii mdogo kihivyo yani. Na imekuwa kawaida sana waigizaji wengi, nakumbuka Marehemu Majuto pia kabla hajafariki kweli ilizushwa sana kifo. Hata Jengua nafikiri sio mara ya kwanza, kama mara tatu kama sikosei. Hata Mzee Magari kuna kipindi sana alizushiwa. Kwa hiyo ni maneno tu, mtu anakaa nyumbani kwake anaamua kuposti fulani kafa. Kwa hiyo sikuwasiliana ili hajafariki. Take my word. Sababu yani kwa cheni yetu, kwa mawasiliano yetu wasanii tulivyo, taarifa hizo zingekuwepo hasa zingeweza kunifikia, kwa sababu pia mimi ni mjumbe wa bodi ya shirikisho la filamu Tanzania. Kwa mara nyingi taarifa za kifo zinapokuja shirikisho zinafika official statement ambayo inakuja kwenye shirikisho. Kwa hiyo mimi ningeweza kujua hizo habari sio za kweli. Waache, kwa sababu sio vizuri. Huyu Jengua ana familia na ndugu zake. Sasa mtu unaposambaza fulani amefariki, unafanya taharuki kwenye familia. Mwingine akisikia anaweza yani inaleta shida kidogo kwenye familia ya mhusika. Kwa hiyo mimi nafikiri Tanzania tuache haya mambo sasa hivi.
Kwa kweli.
Tumie mitandao ya kijamii kwa manufaa zaidi, sio kuharibu.
Kabisa. Basi sio kweli jamani, na alofanya hivyo aache, siwape taharuki bure ndugu zake. Wengine wako mbali wakaja kusikia taarifa hiyo ikawa hatari. Sasa kesho ya leo.